Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena kunako Sport Leo. Mbelgiji azitaka clean sheet kwa Metacha Mnata ili weze kupata au kutambua maagizo aliyopewa Metacha Mnata, goalkeeper wa Yanga ambaye amepewa majukumu na goalkeeper mwenzake kutoka kwa majirani zetu. Hapa namzungumzia Farouk Shikalo ambaye alitokea nchini Kenya na kujiunga na klabu ya watoto wa Jangwani. Hapa nikiwa nazungumzia mabingwa wa kihistoria kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kwa sasa wako katika nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wameshacheza michezo 19 na kujinyakulia jumla ya pointi 38, wakati wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba wako katika nafasi ya kwanza wakiwa wameshacheza michezo 21 na kujinyakulia jumla ya pointi 53. Basi ni kuombe uendelee kubaki hapa hapa Sport Leo, sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakusogezea zile habari moto moto. Pia ni kuombe uweze kusubscribe channel hii na kubofya alama cha kengele kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Na sasa tudunde dunde kunako viunga vya Wanajangwani, ambapo taarifa inasema kuwa kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amempa majukumu mazito kipa wake Metacha Mnata kuhakikisha anamaliza kila mechi yao bila kufungwa clean sheet. Bila kufungwa, hapo nikiwa nazungumzia clean sheet, ambapo kocha huyo ameweka wazi hilo baada ya kumtumia Metacha kama kipa wake namba moja mbele ya Mkenya Farouk Shikalo. Chini ya kocha huyo Metacha aliweza ambaye alijiunga na Yanga kitokea Mbao amecheza jumla ya michezo mitano mfululizo dhidi ya mchezo wa Singida ambapo Yanga aliweza kushinda goli 3-1. Mchezo wa pili aliocheza ni ule dhidi ya Prisons na Yanga akaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga ambapo Yanga aliweza tena kutoka na ushindi wa goli 1-0, na mchezo wa nne ni ule dhidi ya Lipuli FC ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, na mchezo wa mwisho ni ule dhidi ya Ruvu Shooting ambapo Yanga waliweza kuwafunga Ruvu Shooting goli 1-0, goli likifungwa na David Molinga Falcao kunako dakika 40 ya mchezo. Kocha huyo ameliambia gazeti moja hapa nchini kuwa anafurahi kuona timu yake ikimaliza mechi bila ya kufungwa, hivyo ni jukumu la kipa huyo kuhakikisha kwamba haruhusu bao. Ni kitu kizuri kuona tunaendelea kupata ushindi na pointi muhimu katika kila mechi yetu, lakini kitu ambacho nakitaka kwa sasa ni kupunguza idadi ya mabao ambayo tunafungwa. Nataka kuona tunamaliza mechi bila kufungwa, hivyo ni muhimu kwa safu ya ulinzi na kipa Metacha kujipanga kila mechi, alisema kocha huyo. Aidha, mchezo wa mwisho ambapo Yanga ilikuwa inasherehekea miaka 85 ya kuanzishwa, mchezo huo uliweza kumalizika sare ya kufungana goli 1-1, ambapo kocha huyo alisema kuwa sababu iliyopelekea kushindwa kupata pointi tatu dhidi ya Mbeya City ni kutokana na aina mchezo waliocheza wapinzani wao. Mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar ambapo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, Mbeya City ambapo ilipata bao katika kipindi cha kwanza na Yanga ikaweza kusawazisha goli hilo kupitia kwa mchezaji wao Bernard Morrison. Akizungumza na vyombo vya habari, kocha huyo alisema kuwa sisi tumecheza vizuri, lakini unaona wapinzani wetu walivyocheza, walikuwa wamejaa nyuma na kubakiza mchezaji mmoja mbele. Makosa yalifanyika katika kipindi cha kwanza na kupelekea bao tulilofungwa, lakini tulikuwa bora zaidi kipindi cha pili na tukapata bao, lakini shida bado ilikuwa namna walivyokuwa wakicheza nyuma. Mbeya City ambayo ipo katika hatari ya kushuka daraja ikiwa katika nafasi ya 19 na pointi 18. Yanga wako nafasi ya tatu ikiwa na pointi 38 baada ya kucheza michezo 19, wakati Simba wamecheza michezo 21 wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 53 mara baada ya kutoka kuwafunga Mtibwa Sugar goli 3-0 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 3 pamoja na magoli 3. Azam FC hao wako nafasi ya pili kunako msimamo Wa Ligi Kuu Tanzania Bara, alafu Yanga wako nafasi ya tatu. Yapi ni maoni yako kutokana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa Sport Leo, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami anauza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.